Mbona hapa sielewi mimi? Mbona mimi hapa bado sipatambui kabisa, bado sijapaelewa kabisa. Nikiambia watu wa Mungu hapa kuna shida, nikiambia hapa kuna tatizo, inabidi tuelewane ni tatizo gani, kuanzia kwenye grand entrance mpaka kwenye mkutano mzima ule, kulikuwa kuna tatizo, kulikuwa kuna shida. Hem, tazama hii kwanza, ndio utakuwa unanielewa nakuwa namaanisha shida gani. Kwanza ona hii kwanza kidogo, alafu utaniambia. Nakuja.
Njoo hapa.
I'm tired
Mimi nimechoka
of people that want to feel it.
na watu ambao wanataka kuuhisi.
I'm tired of people that say, "Let me feel the anointing."
Nimechoka na watu wanaosema nataka kuuhisi upako.
We don't, we don't care about the feeling
Hatujali kuhisi
or the goosebumps we feel
ama hiyo vihiso hisia ama hiyo mambo ya hisia.
or the ecstasy we feel. Will he accept us on that day?
Je, atatukubali katika siku hiyo?
Will our life count?
Je, maisha yetu itahesabika siku hiyo?
There's a lot of Benny Hinns out there,
Kuna Benny Hinns wengi sana kule nje
pretenders,
wanaojifanya,
pretenders.
Wanaojifanya.
I call them Benny Hinn pretenders.
Mimi sitaki Benny Hinn wanaojifanya.
There's only one of me.
Kuna mmoja tu ambaye ni mimi,
And this Benny Hinn
na huyu Benny Hinn
has gotten very sick and tired
amepata nafasi ya pili,
of people who say,
amechoka na watu wanaosema,
"I want your anointing."
"Nataka upako wako."
I cannot give it to you if I want.
Mimi sina, si yangu, si yangu ya kupeana, Siyo yangu ya kupeana.
It's not mine to give. It's not mine to give. If I can give you just one thing,
Kama naweza kupatia kitu kimoja pekee,
if I can convince you of one thing,
kama naweza kukushawishi ya jambo moja,
make a decision.
Je, yeye umfurahishe, uamue, fanya uamuzi
Make a decision that you will please him all the days of your life.
kwamba utampendeza siku zote za maisha yako.
Safi. Which is okay, which is good, which is fine, au sio bwana? Sasa nakuomba pia, kabla hatujaendelea mbele, mtu Mungu, kabla hatujaendelea mbele kabisa ya kipindi chetu, nakuomba kabisa kwamba kama ikiwa umeelewa zaidi ya mimi nilivyoelewa, naomba uniambie chini ya comment hapo. Narudia tena, mtu wa Mungu, ikiwa kama umeelewa zaidi ya mimi nilivyoelewa, naomba uniandikie hapo chini ya comment, ndio ili wengine wote wale wa aina yangu tuweze kuelewa na tuweze kuunderstand well. Sasa basi, amekataa na anointing yake, amekataa na upako wake, amekataa na mafuta yake. Amesema hivi, anachukizwa sana na wale wote ambao wamekuwa wakitamani mafuta kama ya kwake. Amechukizwa sana na wale wote ambao wanatamani kuwa kama yeye na wale ambao wanajifanya kuwa yeye. Amechukizwa na amekataa na is a no go zone. Amekataa sasa na mafuta yake. Sasa tunafanyaje sasa? Tuende polepole, nataka tuelewane. Tunafanyaje sasa? Amekataa na mafuta yake, anarudi nayo Marekani, anarudi nayo Amerika, amekataa. Tunafanya nini? Once amesema, amesema, tunafanyaje sasa? Sisi na wachungaji wetu, sisi na mabishopu wetu hapa Kenya, sisi na mapastors wetu, tunafanyaje sasa? Je, tubaki tuna yale mafuta ambayo tulikuwa tunayo? Labda kabla sija kutoa kwenye pointi ya maana, baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero alikuwa amesema anakuja Nairobi kwa ajili ya kupata mafuta ya Benny Hinn, kwa ajili ya kupata hiyo anointing ili Benny Hinn asiweze kurudi nayo Amerika kule. Je, alivyofika pale, alivyofika na Bishop Mwiru tayari wameshapata anointing, ili hali mwenyewe mwenye kutoa anointing amekataa, amesema hakubali, hapendezwi na hicho kitendo. Kuna gharama za kulipia. Je, wapo tayari kulipia? Na gharama mojawapo alizozisema ni nini? Alisema kwamba ni wakubali tu, wamkubali tu Yesu Kristo, wamfuate tu Yesu Kristo, watapata anointing. Je, wapo tayari kulipia gharama? Wapo tayari kuvumilia na kutenda yale mambo ambayo Yesu Kristo anayapenda ndio anointing iweze kuendelea? Wapo tayari? Hilo ni jibu ambalo wanao wao wenyewe. Sasa basi, tukirudi kwenye hoja yetu, je, baba yetu wa kiroho amepata kweli ile anointing oil aliyoiendea?
Wale mabishop wengine wote walikuwa wanatamani kupata hiyo anointing oil, wameipata kweli? Hatujui. Kiukweli hatujui, na ukituuliza hatuna majibu, kwa sababu mwenyewe ameshasema hataki, hakubali, amekataa, anarudi na mafuta yake Marekani, ameshasema hivyo. Je, walioenda wameyapata? Hilo ni swali, weka question mark hapo. Na nimesema hivi for disclaimers, ikiwa wewe hapo ulipo ulielewa zaidi ama una ufahamu zaidi wa haya mambo, tuandikie chini ya comment hapo ili tuweze kujifunza. Maanake mimi naona nikiongea sana nitazidi kuwakwaza wengine wenu, nitazidi labda kumkufuru Mungu, nitazidi labda kumkosea Mungu, kwa sababu mimi ninaweza kuwa labda nawaza tofauti, naweza kuwa labda mawazo yangu ni tofauti kabisa na nilivyoelewa. Sasa mimi sitaki kuendelea sana nionekana kama mimi nataka kuzua taharuki. Hapana, nimekuachia hiyo kazi, mtu wa Mungu, na wewe pia endeleza hapo na tuambie chini ya comment ulichojifunza. Je, kulingana na situation zote vile umeona na alivyosema huyu Benny Hinn, je, wamepata yale ambao walikuwa wanayataka? Amezungumza mambo mengi sana, sitaki kwenda sana, sitaki kwenda in deep, mtu wa Mungu, nitamkosea Mungu sasa hivi, sitaki kuendelea sana na kuachia homework hapo. Ikiwa narudia tena kwa mara ya tatu, ikiwa wewe umeelewa vizuri ama wewe ni unafahamu vizuri haya mambo vile yanavyopaswa kwenda, kwa sababu sisi, mimi kwa mfano ukiniuliza, najua Pastor Ezekiel Odero yeye anointing oil yake ama mafuta yake ameyapata kwa Bishop Mwiru. Sijui Mwiru yeye aliyapata wapi yeye. Sasa je, huyu aliyekataa, huyu aliyokataa, utaniambia chini ya comment kama unafahamu vizuri, tuandikie chini ya comment hapo. Asante sana mtu wa Mungu kutokea maeneo ya Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, ni mimi wako Bibo Official 6. Asante sana kwa wale ambao mnazidi kushow love, wale ambao mnazidi ku increase, wale ambao mnazidi kuwa wanafamilia wa hii channel. God bless you. I love you so much. I bless you. I bless you. Shalom.